Na kufuatilia majengo linavyojengwa mpaka linakamilika. Halafu unakuja hapa unasema jengo limeporomoka. Haya, unaruhusije mtu kwenda kutindua tindua chini ya gorofa anatafuta underground, halafu hicho kibali amepataje? Engineer yupo, wahandisi wapo, wanalipwa na kodi zetu, halafu unasema jengo limeporomoka. Halafu unasema uzito umezidi. Hii haijaingia akilini kwa jamii ya Watanzania. Lazima tuwe makini sana. Tusiwe tunadanganya jana serikali kuu. Hawa wataalamu wetu wawe makini katika utendaji wa kazi, na serikali iweke watu ambao ni makini. Unajua hakuna kitu dhambi kubwa. Ukishazoea kula nyama ya mtu unakula tu. Nchi ikishakuwa corrupt ni tatizo. Hiyo kitu alizungumza Mwalimu Nyerere, sio mimi. Mwalimu Nyerere alizungumza hapa nyuma sana. Nchi corrupt ni shida. Lazima viongozi na wataalamu na wahandisi na mainjinia na wasimamizi wa jiji wawe makini katika kusimamia majiji yao. Soko, mambo ya soko kuungua sio soko la Kariakoo tu kwa mfano. Hata Moshi imeungua, kule Mbeya Mwanjelwa kule masoko yameungua. Mbona wazungumzie hayo? Nazungumzia Dar es Salaam tu soko limeungua la Kariakoo. Mbona hawajazungumzia la Mwanjelwa? Kwani kule Moshi masoko mangapi yameungua? Kule Mbeya mara ngapi? Kwa nini usizungumzie la Kariakoo tu? Kwani serikali iko hapa? Kule hakuna watu, hakuna wafanyabiashara walioathirika. Sasa lazima nchi ishakuwa corrupt ni shida. Lazima tuwe makini. Zamani enzi ya Mwalimu kulikuwa na kikosi cha kupambana na rushwa kilikuwa kinaitwa, ile miaka ya 78 nakumbuka. Kilikuwa kinaitwa Anti-Corruption Squad. Kilikuwa makini kweli. Walikuwa wanachapa kazi. Na ukikamata na rushwa ni hatari. Ni miaka 7 kuendelea. Kwa hiyo hii nchi imekuwa corrupt. Lazima tuwe makini. Rais awe mkali. Rais amekuwa mpole kidogo. Anatakiwa Rais Mama Samia awe mkali, asiwe mpole, wasimchezee.
Sawa, rafiki yangu, mzee wangu, mzee wa Mwalimu. Nakumbuka wakati napita pita zangu kwenye taarifa jana, niliona taarifa TAKUKURU ambao walitoa pale Kilimanjaro kama sikosei, kuhusiana na masuala ya fedha. Kwa hiyo mimi na imani kwamba wenye mamlaka kwenye masuala ya rushwa wako wanafanya kazi inavyotakiwa. Mimi kwa sababu tunasikia taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa, lakini ni maoni ya mdau, yanabaki kuwa maoni ya mwananchi kwenye hilo. Ila msimamo wangu mimi naona kile ambacho huwa kinazungumzwa. Sasa mwenyekiti, nilikuwa nakuja kwako, lakini kwa sababu kwa hivyo ngoja tuliweke kwa wafanyabiashara. Jana moja jambo ambalo limegusiwa pia ni nitarejea kwenye kodi hapo, twende kwenye hii ushindani ambako mwenyekiti tuko naye hapa aliwasilisha pale, bwana, kuna ushindani machinga wako wengine mpaka raia wa nje wanafanya hizi shughuli, inakuwaje? Ni vipi? Sasa kwa sababu nitakuwa na wafanyabiashara wenyewe, tutaulizana ili swala liko vipi. So pengine mwenyekiti pale hajapata muda wa kufafanua vitu kama hivyo. Wafanyabiashara mpo hapa jamani, ili swala la biashara zetu na zikafanya kazi. Nianze na nani? Bwana kiongozi au? Alafu mwenyekiti aje amalize issue ya mapato, masuala ya ushuru.
Mtangazaji, mimi nafikiri hili swala kwa wafanyabiashara wa Tanzania halijakaa vizuri hata kidogo, kwa sababu hao wanaokuja nchi za kigeni wao wana financial support, wanapewa mitaji, wanapewa vitendea kazi na bidhaa kuja kuuza katika nchi zetu. Kwa mfano mimi bila hata kupepesa maneno, Wachina ni tatizo kubwa kabisa ndani ya nchi yetu, na hili litatugharimu sana sisi wa Tanzania. Jana nilikuwa nimekaa duka fulani hivi wanauza rangi za nyumba, akaja Mchina mmoja na kijana mmoja, wa vijana wawili wa Kiafrika wa Kitanzania, wamebeba masampo mengi mengi. Anamletea mwenye duka, anamwambia nipe bei. Alikuwa amebeba gundi hizi, anamwambia nipe bei. Yule mwenye duka akamwambia nitakupaje bei, wewe ndio mwenye bidhaa, sema unataka shingapi? Yule Mchina akamwambia nitakupa kwa 36,000 pa pisi. Yule Mtanzania akamwambia nitakupa kwa pisi 34, nitakupa kwa 34,000. Yule Mchina akamwambia niongezee 34,500. Unataka kato ngapi? Sasa hili ni hatari kabisa kabisa, ndugu wasikilizaji, kwa sababu Angalia Watanzania wengi hawapatagi mitaji toka majumbani mwao au kwenye familia yao, ni kuhangaika mpaka wana spiki ni shida, ukienda kila mahali ni shida. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa wakoloni wapya hawa wa China hawa ni hatari sana kwa mustakabali wa maisha yetu.
Malizie. Sasa mbona unataja taifa rafiki yangu? Tusitaje taifa eh.
Ndugu mtangazaji,
Tumie tu wageni.
lazima niende straight kwenye point kwa sababu wanaotuathiri kwa kiwango kikubwa kabisa ni Wachina. Wachina ndio wanaleta bidhaa zao kwa sababu wana be finance wanakotoka, wanakuja hapa wanauza, na wakiuza hawaachi kitu chochote hapa, wao wanaondoka. Na vile vile hawa Wachina wana mianya mikubwa sana ya kukwepa kodi. Mimi ninachotaka na ushahidi ambao unaotengeneza na ushahidi ambao unaotengeneza jinsi Wachina wanavyoibia Watanzania.
Tumalize.
Alikuja mkoloni Mwingereza hapa akatutawala, akajenga barabara, akajenga shule, akajenga mahospitali na baadhi ya maofisi, na tukapata na elimu vile vile. Ndio hivyo ambavyo tunajivunia, na majengo mengine ambayo aliachwa na mkoloni Mwingereza ndio tunayatumia mpaka sasa hivi. Hawa Wachina wanatuachia nini?
Sawa, tumalizie.
Hawa ambao tunawakumbatia. Hii ni shida kubwa, ni hatari kubwa kabisa kwa mustakabali. Nakwambia baada ya miaka 5, ndugu mtangazaji, hii nchi itakuwa maskini, tutaingia kwenye hata hatutapigana wenyewe kwa wenyewe, tutakwaruana wenyewe kwa wenyewe.
Sawa ndugu yangu. Hebu twende na hapa kwanza. Alafu mimi nitazungumza kitu. Sawa, na pale.
Nashukuru ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Paul Frank Nduta. Swala la ushindani usiokuwa sawa wa wageni na sisi wazawa limezua sura mpya baada ya baadhi ya watu ambao ni sio wa asili ya Kitanzania ambao wanatoka nje kuja kufanya kazi ambazo kimsingi wanapora ajira zetu. Tunachokilalamikia ni hicho, kwamba kazi ambayo inawezekana labda ni kuuza maua ama ni kusukuma mkokoteni, unakuta anaifanya mgeni. Kwa hiyo ni wakati sahihi mawaziri pia kuangalia agizo la Mheshimiwa Rais la kufanya kuhakiki hawa watu wanachokifanya hawavunji sheria, kwa sababu yawezekana kibali chake sio cha kuuza maua au kuokota mizizi kwenye ujenzi wa barabara, lakini unakuta anafanya kazi ambayo anaifanya mzawa. Hususan kwenye haya masoko yetu tumeshuhudia mpaka kazi ya umachinga wanafanya watu ambao ni wageni. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe wazalendo, tukianzia kwa wanaosimamia sheria. Tunaamini sheria zetu ni nzuri, lakini tunaamini kwamba hawa watu inawezekana wanapata vibali vya uinjinia, lakini wanakuja kuuza mapazia Kariakoo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wafanyie kazi kila ambacho wamepatia kibali, ili ajira ama kazi ambayo mzao anaweza akaifanya aachiwe aifanye. Tusiendelee kukosa ajira kwa sababu ya hizo ajira zetu ambazo ni zetu kimsingi zinakuja kuporwa na wageni. Asante.
Sawa, sasa kabla sijaja kwako mdau pale, mwenyekiti, jana ilishuhudiwa baadhi ya vitu ukiviorodhesha pale. Lakini moja ya kitu kimezungumzwa ni ishu ya kodi, ukwepaji. Kuhusu ukwepaji kodi, Rais Samia bwana alisema uamuzi wa serikali kujenga soko hilo ni kuwezesha biashara kurejea katika hali ya kawaida, huku akiwasisitiza wafanyabiashara kushirikiana na serikali katika kuhakikisha biashara zinakuwa na tija kwa taifa. Mwenyekiti, wewe ni mpya bwana. Nikatamani nisikie hapa kwenye kushirikiana issue za kikodi, lakini mbili, kuna jambo limegusiwa hapa kwenye issue nzima ya hii mizigo inavyowekwa, alafu tumalizie na hili la tatu kidogo tupate wadau kwenye habari nyingine.
Asante sana. Cha kwanza, katika msafara wote wa mamba na kenge wanakuwemo. Kwa hiyo tunaweza kusema kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu, lakini kwa namna ambavyo mimi nimeona wengi wetu hapa Kariakoo tunalipa kodi. Wale wachache ambao bado ndo tunaendelea kutoa elimu, lakini na kuwa karibu nao kuhakikisha tunawasisitiza walipe kodi kwa maslahi ya taifa letu. Lakini kuhusu kiwango na mzigo, gorofa kubeba mizigo mingi, mimi nafikiri tumeambiwa ile tume imemaliza kazi na wataikabidhi hivi karibuni kwa Mheshimiwa Rais. Lakini walao kwa kudokeza kwa awali tu wanasema kwamba kikubwa ile nyumba haikujengwa kwa kiwango.
Kwa hiyo kwa sasa kwa undani walau tunafahamu kwamba jengo lilikuwa halipo katika ubora kwa mujibu wa maneno ya Mheshimiwa Rais jana. Tunazo, yani unaposikia kwamba jengo kama kupitia, alafu tunajua tunashauri kwa kuanzia wapi. Lakini kwa hatua za awali tunafahamu kuna baadhi ya majengo ambayo yamejengwa chini ya kiwango, na hili tulilishauri wakati ule wa majanga, ambayo sasa tume itakuja na majibu ya haya. Baada ya hapo sasa tunajadili namna gani tunaondoka hapa kwenda mbele. Asante.
Umesikia kuna fursa hapo.
Hili ni nzuri kwa sababu ni lazima kila eneo lijulikane kwamba linafanya kitu gani, na ndio maana wamewekwa karibu, halijapelekwa mbali sijui Mbezi au wapi, limewekwa karibu kwamba ukitoka Kariakoo hata kwa mguu unaweza kufika Jangwani, ili ndugu zetu nao wapate eneo la kufanya biashara wakiwa huru na waweze kusajiliwa, waingie kwenye database ya kulipa kodi, ili walipa kodi tuendelee kuongezeka na tuwe wengi zaidi. Kwa hiyo napongeza kwa hatua hizi na ni juhudi nzuri ambazo likikamilika litaondoa mgogoro huku sokoni kati yetu na ndugu zetu hawa wa machinga.
Bwana mwenyekiti imekaa vizuri. Bwana mwenyekiti huyo Mushi akizungumza jana akiwa mbele ya Mheshimiwa Rais bwana akawasilisha baadhi ya vitu kwa niaba ya wafanyabiashara, nami nikasema leo inabidi nimwahi asubuhi kabisa kwanza ni anielekeze vizuri mwenyekiti vipi. Mdau bado nataka kuchangia neno, alafu tuangalie taarifa nyingine kwa uchache wake tufunge bwana, muda umetukimbia. Mdau karibu. Ulikuwa tunaenda kwenye haya. Wageni bwana wamefanya nini?
Nashukuru sana. Kwa maoni yangu naweza nikasema kwa sababu naitwa Dovi Kimoria. Mimi nataka kuchangia hawa wageni wanaoingia katika nchi, wakiingia kazi ambao waliombea vibali kuingia hawazifanyi. Kwa sababu naamini wanapoingia wanaingia katika Wizara ya Viwanda na Biashara, Viwanda na Maendeleo ya Jamii. Kule wanaangalia categories ambazo zinaashiria wanakuja kufanya nini. Lakini watapoingia huku baadaye wanafanya vitu ambacho sio sahihi kile ambacho wamekiombea, kwa sababu kuna vigezo pelekea serikali moja kwa moja ambao wanashindwa kutekeleza wale watu ambao wanakuja kusumbua huku sokoni, na baadaye wanaingilia kazi za wazao ambao ni watu ambao ni wa chini kabisa. Kwa mfano, mtu anakuja kuuza vitu huku pembeni pembeni kupata mtu mmoja mmoja, hiyo sio sawa. Anatakiwa aje mtu ambao ni mshauri ambao ataelekeza serikali au taasisi fulani. Lakini hao wanapokuja wanakuja kama kuja kuelekeza, lakini baadaye huku mwishoni wanaingia kazi ambazo za kwao. Kwa hiyo kimsingi mimi ni shauri iunde tume dhidi ya Kariakoo, ambapo akionekana mtu kama huyo tuweze kumspot katika sehemu husika ili tumchukulie hatua aweze kuondoka kabisa. Asante sana.
Sawa. Bwana wadau mko wengi lakini sasa muda wangu jamani umenitupa. Umenitupa. Mchungaji, nitarudi kwenye taarifa nyingine. Jina lako alafu dakika moja.
Mimi naitwa John Mushi Mdawa. Mheshimiwa, nilikuwa na tamani kwamba kwa sababu ya uongozi mpya wa Severini, pia changamoto inayotusumbua hapa sokoni ni kwamba zile sheria ndogo ndogo huwa zinakandamizwa. Yaani zile zinatengenezwa na jiji ambazo ziko chini ya manispaa, hizo ndio zinaleta changamoto, kwa sababu unapokarabati duka ni lazima upate kibali. Na imani hata ukiangalia mfumo wa jengo kuporomoka hapa, nimeangalia vingi nimeangalia, lakini najiuliza wakati una karabati jengo lazima wawepo watu wa manispaa, anakuja mhandisi, anakuja na nani. Lakini pili, hakuna sheria inayosema jengo lote unalokarabati unafanya ukarabati wa aina yoyote ufanye ukarabati wakati kuna watu wako ndani. Kwa hiyo hili pia tuliangalia kwa mapana sana. Ndio kama niliposemea kwamba tunabemenda zile sheria ndogo ndogo zinazotengenezwa na manispaa, kwamba unapokarabati unafanya nini ile ndani ya ile jengo patakiwi pawepo na mtu. Lakini inakuwaje jengo mtu una karabati chini alafu pili wapangaji wapo. Kwa hiyo ni pili tuweze angalia zile sheria zetu ambazo ni moja wapo ya kumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Bwana Jakaya Wasira anasema hatutakubali azimio la Chadema lenye kuvuruga amani. Wasira huyo. Lakini pia Wasira alitoa taarifa ama alitoa kauli juzi akasema bwana hatuko tayari kupelekeshwa. Tuko tayari kukaa chini tuzungumze maisha mengine ndio. Juzi ulikuwa unamchambua. Nikasema nirejee kwa Jakaya. Bwana mara muda ushatuishia, tusikie bwana makamu anazidi kuwachachafya huko, makamu mwenyekiti bara.
Jamani, habari za asubuhi. Naitwa Kasim Mfaume Jakaya. Kidogo tu nipitie ile, alafu shida ya wafanyabiashara wanaotoka nje wageni. Sisi wa Tanzania pia tuna matatizo. Kidogo tu, kwa nini nasema hivyo? Mchina ana tini inausoma jina lake.
Sisi ndio tunaojumiana wenyewe kwa wenyewe. Tini anaenda kuandika Abdalla, Joseph au Peter, lakini anakaa nje, anayeshughulika ndani ni Mchina. Kwa hiyo lazima na sisi tukae tujitafakari. Tukija kwa makamu wa mwenyekiti Bala Wasira, jana alikuwa na ziara, karudia maneno yale yale tena na kasema kwenye urais wapinzani wataona kwenye runinga, lakini huku kwa wabunge na madiwani tunaweza tukawafikiria. Naweza ukaachiwa majimbo matatu, manne, matano. Na huu mwaka wa uchaguzi tutasikia mengi na tutayaona mengi. Yeye anapambania chama chake, na pia akasema hawatokubali kuiachia dola. Asante.
Lakini sasa watu wanachosema, wewe huwezi kuendelea na chama chako mpaka wasemee wengine.
Mtu wa Yanga anaisema Simba na wa Simba anaisema Yanga. Kwa hiyo mtu wa Chadema ataisema CCM na mtu wa CCM ataisema Chadema kwa wakati tuliokuwa nao.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri Wasira alivyozungumza ni sahihi, kwa sababu anajua kila kitu. Wasira ni mkongwe serikalini, alishakuwa waziri, alishakaa kwenye nyadhifa mbalimbali, anajua sheria za nchi, hawezi kuingia Ikulu sababu ya sheria zilizopo. Na ndio maana ukikaa ukisikiliza watu wenye akili zao na wanaoitakia nchi mema, wanasema tubadili sheria za uchaguzi na katiba mpya iwepo. Kwa hiyo anachozungumza ni sahihi. Lakini mimi kingine nachofikiri, mimi namuonea huruma sana mzee wangu Wasira, hii CCM isije kamfia. Hilo naliona kwa mbali kabisa kabisa, kwa sababu wako wengi ambao walishanusurika, yeye hawezi kunusurika hili. Kwa sababu kama mwanzoni mwanzoni hivi anaanza kupiga vijembe wenzake ambao wanajipanga kwa ajili ya kuleta muafaka wa kitaifa, ili si jambo sahihi. Na vile vile nataka nimshauri Mheshimiwa Wasira kwamba hata kama kuna kitu kinaitwaga nguvu ya umma, hata kama ninyi mtatumia nyenzo zote, dola na rasilimali nchi ili kuhakikisha chama fulani hakiingii madarakani, lakini kuna nguvu ya umma. Nguvu ya umma ndiyo yenye mamlaka ya kusema nani awepo pale na nani asiwepo pale. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Bwana, nataka tu balance hii tumsikie na mdau hapa.
Nashukuru ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi. Ni kweli kauli ya Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama imenyooka na anawaambia ukweli tu. Wasivuruge kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Katiba inatuambia tufanye uchaguzi kila baada ya miaka 5. Sasa huu ni wakati wa uchaguzi, hatuwezi kuingiza mambo mengine. Alafu haya mambo mengine huwezi kudai amani kwa umenyosha panga. Amani inatafutwa kwa mazungumzo, diplomasia. Mazungumzo yatakaa, itaangaliwa win-win situation, tuendeje hapa tulipo. Na huwezi kusema unaingia kwenye uchaguzi kwa mvurugu kwamba utafanikiwa kwa kuonyesha vurugu. Lakini kingine mwandishi, huu ni wakati wa watu kujiandikisha kupiga kura. Ni kipindi ambacho nilitegemea wangekuwa na maandamano ya kuhamasisha watu wajiandikishe kupiga kura, wale wapiga kura wao, ili ikifika watu wakati wa kupiga kura wao na wapiga kura wa kutosha. Hivi tunavyosema Lindi, Mtwara, daftari inaendelea kuboreshwa la wapiga kura, lakini sisikii kauli za wapinzani zikihamasisha watu kwenda kufanyaje, kujiandikisha. Kesho na kesho kutwa wakipata kura mbili watasingizia waliibiwa, kumbe hawakuhamasisha wafuasi wao kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo wawaandae watu wao kwa ajili ya uchaguzi, lakini wao pia wajiandae kisaikolojia kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu ya matakwa ya fulani. Na wasiwe na wasiwasi, Chama cha Mapinduzi kiko imara na kiukweli kina watu ambao wamenyooka na hata kwa sera wamesimama vizuri sana.
Bwana, mimi niwashukuru sana wafanyabiashara bwana kwa mengi waliofunguka. Najua alikuwepo mengi lakini na muda wenyewe unatuacha mkono. Kwa wakati wote ulikuwa unatusikiliza kupitia EastAfricaRadio, lakini pia ulikuwa unatushuhudia mubashara kabisa kupitia YouTube channel yetu ambayo ni EastAfricaRadio. Natamani kufahamu tulichoanza nacho, basi ukienda pale YouTube subscribe kabisa, unashuhudia yote haya. Mimi naitwa John Lawrence Bokera. Jamani wafanyabiashara, asanteni sana. Na